Kwa majina naitwa Athmani Abdul Kahara, ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Muleba. Tulikuwa na hafla nzuri hapa ya utiaji saini ya mkataba wa ujenzi wa soko la Muleba mjini katika uchumi hapa, ambako mradi wa bilioni 3.5 ambao umechorwa na wenzetu wa TBA kusimamia, ambao halmashauri ya wilaya ya Muleba kupitia mapato ya ndani umeona namna ambavyo tumeingia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kubali kwamba Muleba sasa tujenge soko ambalo kama ulivyoona wananchi na taarifa ambayo imetolewa kwetu ni faraja kubwa. Tunajenga soko kubwa ambalo kwa mkoa wa Kagera wilaya ya Muleba ndio itakuwa ya kwanza katika soko hili ambalo kwa fezi ya kwanza litaanza la bilioni 1.7, lakini awamu ya pili itakuwa na 1.8 kama tukosea katika mazingira ambayo umeyaona. Lakini kimsingi sisi kama wanamuleba, furaha zetu ni pale ambapo umeona maeneo haya yalibomolewa kwa muda mrefu. Tulipitia wakati mgumu ambako soko lililokuwepo lilikuwa ni soko la kizamani. Sasa tukapanga kujenga soko hili ambalo ni la kisasa ambalo tayari sasa mkataba umesainiwa. Ukiangalia wilaya yetu tangu mwaka 75 imekuwepo mpaka sasa, watu wingi wa watu uliopo hapa katika mkoa wa Kagera ni wilaya ambayo inaongoza kwa watu. Alafu soko letu lilikuwa likizi viwango na leo sasa linakwenda kukizi viwango katika eneo hili letu la Muleba. Lakini tumeweka sura ya mji. Sasa tutatengeneza utalii hapa, tutatengeneza wafanyabiashara wakubwa, tutatengeneza wadogo, tutatengeneza kodi, tutatengeneza mapato ambayo yatakuwa yametusaidia katika maeneo yetu.
Kazi haikuwa rahisi. Tulipobomoa ili eneo, maneno yalikuwa ni mengi, lakini nalotaka kusema, kazi za serikali haziendi kama kazi ya mtu binafsi. Zipo taratibu mbalimbali lazima zifuatwe, kama ambavyo umesikia kwenye taarifa ya mkurugenzi mtendaji kwamba tulipaswa kupima udongo, lakini tulipaswa kuwa na mkandarasi mshauri na mwisho wa siku kuwa na mkandarasi mjenzi. Maneno mengi yamesemwa, matusi mengi yamesemwa, lakini tukavumilia. Leo hii unaona kwamba tunafikia hatua ya kupata kitu kipya. Asanteni kwa uvumilivu, na ninawaambia mvumilivu hula mbivu. Bado kazi tunayo kubwa sana ya kuijenga Muleba. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushauriana, tuendelee kuleteana mawazo chanya, tuache kutafutana, tuache kuchimbana, kwa sababu hayo yote yanapoteza mshikamano, yanakatisha tamaa na hatuwezi kwenda mbele. Lakini tukishikamana, tutasonga mbele, tutaleta maendeleo na maendeleo endelevu. Kwa mkandarasi wetu Intergo, kwa vyovyote vile hakikisha unafuata mpango kazi wako. Huo ndo utatuwezesha ifikapo tarehe 27 Julai kukabidhiana mradi wetu huu wa awamu ya kwanza.
Huu mradi unakuwa na awamu kubwa mbili. Awamu ya kwanza ni hii ya jengo la mbele la ghorofa moja, na awamu ya pili itafuata kwa ajili ya majengo pacha ya nyuma na pembeni kuhakikisha mradi huu sasa unakamilika. Maandalizi yamekamilika, taratibu za ununuzi zimekamilika, na ndiyo maana leo tunakwenda kusaini mkataba wa shilingi bilioni 1 milioni 759 738 na 850 na senti 32, ikiwa ni gharama ya kujenga jengo hili kwa awamu ya kwanza kupitia kampuni yetu ya Kitanzania ya Interco Company Limited ya Dar es Salaam. Chanzo cha fedha hizi ni fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo makusanyo yetu tunayokusanya sehemu tunajenga miradi ya maendeleo ya kutoa huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye bajeti yake ameridhia tutumie fedha hizo kujenga mradi huu. Kwa hiyo fedha hizi tunazo hapa halmashauri, tunazikusanya na tutazigharimia sisi wenyewe kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Kwa hiyo awamu ya kwanza ya ujenzi inaanza leo baada ya kuwa tumesaini mkataba huu, na tunategemea kwa sababu usanifu wa sehemu ya pili nao umeshakamilika, taratibu za ununuzi zitaendelea ili kuweza kupata Ujenzi wa sehemu ya pili. Kwa hiyo tunaamini wakati mradi huu unakaribia kuisha, tutakuwa tumepata mkandarasi kwa ajili ya awamu ya pili kuhakikisha kwamba haya majengo ndani ya muda mfupi yote yatakuwa yamekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.